Shin wanja nywele ya bei ya kiwanja, oh la la la, Chelsea Mangala nani Wakanda RAYVANNY V Vanny Boy. Kiukweli mimi nimejipanga, born ready, yani niko tayari muda wote kukinukisha. Na ukiangalia ni show za nyumbani Wasafi Festival. Kwa hiyo niko na vibe yote, niko na timu yangu nzima, tunadondoka na Ngwanda tarehe 24 ya mwezi huu. So it's going down. RAYVANNY nitakuwa na timu yangu nzima, nimejipanga vizuri sana sana. Kiukweli si wote wasanii na si wote tunafanya huu muziki. Ndo kama naweza kusema kwamba Wasafi TV, Wasafi FM au Wasafi sio tu kwa ajili ya Wasafi, ni yetu sote, ni kwa ajili ya wasanii wote. Kwa hiyo sisi ni kupeana ushirikiano na kuchukulia kwamba sisi wote ni wasanii, wote tunafanya kazi ya muziki. Kwa hiyo hakuna group kwamba eti hawa Wasafi wana upendeleo, hawa wengine tuko wote sawa na tutafanya kazi kwa ushirikiano mzuri. 1 month or 2 month if I'm not mistaken. Yeah, najipanga. Kama nikitoka hapa naenda mazoezini. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo tumejipanga. Itakuwa hatari sana. I mean kwenye tamasha wasanii tofauti tofauti kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi. Lakini sana wangeongea uongozi ambao ndo wana supervise hivyo vitu, wangeweza kupa jibu zuri. Lakini mimi kwa kugusia tu ni kwamba wasanii wako tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti. Mtwara, no, tuko kwenye dunia ambayo ya uhuru na mtu afanye kitu ambacho anakipenda, ingawa kikipita mipaka, kikivuka mipaka mwenyewe anaweza nikamwambia kwamba hiyo acha hiyo hapa, kwa sababu mwanamke wangu mimi ni mtu ambaye anapenda fashion. Yeah, na unavyojua watu wa fashion, anaweza akaja na akaja kitu akaibuka siku na leo nataka kuvaa majani, unajua. Kwa hiyo
Ukizungumzia pia mahusiano ambayo yameweza kudumu bila skendo kwa muda mrefu, uwezo.
yeah. Mi kiukweli ni kwamba sipendagi complication na kuzungusha moyo wangu. Twende huku, tukitoka huku, twende huku, tukitoka huku umepumzika vizuri, twende huku. No. Napenda kuishi maisha ambayo yako simple, kwa sababu maisha yangu yako na schedule. Nikifanya hiki, nikifanya hiki, nikitoka kufanya hiki, kwa sababu na mambo mengi sana ambayo yananichanganya, sitaki mapenzi yanichanganye. Ndio maana nimekuwa na mwanamke wangu, nimeona okay, ana sura ya mzuri, nimelizika alivyo, ya ananivutia, ya ananivutia, ngoja niende naye huyu. Akinivuruga ndo nitajua mbele huko. Lakini naona mwanamke yuko vizuri, tunaheshimiana, kanizalia mtoto, naishi naye, so how nianze tena kumchanganyia mambo mengi, message ya kutema tukio. So mimi ni mtu ambaye niko nafanya vitu vyangu, mapenzi yangu yako simple, naishi maisha simple, sina complication nyingi. Ndio maana tunakaa muda mrefu.
Kuna siku za hapo karibu kuachwa na wewe.
Yeah.
Kweli?
Hapana. Sio kweli. Kwa sababu sisi wa no.
Single baba.
Wasanii tunakutana na vitu vingi, tunakutana na matukio mengi. Kwa hiyo haijatokea kitu kama hicho. Ingawa sometimes huwa tunagombana. Unajua kuna sometimes naweza nikatumia mi message na mtu labda simjui, lakini akanitumia baby nakupenda na vitu vitu kibao, au yeye mwenyewe nikakuta matukio yake. So tunagombana sometimes, lakini huwa tunaelewana at the end of the day. Yeah. Attention tu. Mimi sio mtu ambaye napenda attention. Kwa sababu mimi naamini muziki wangu una nguvu sana kuliko matukio ambayo naweza nikasema eti niyafanye, kwa sababu watu wengi wamenijua kupitia huu muziki naoimba. So akili yangu na concentration yangu kubwa iko kwenye muziki ambao naufanya. Muziki wangu ukishaanza kupungua makali na RAYVANNY naye atapotea, lakini sitaki eti niishi muziki wangu uishi kutokana na vitu ambavyo navifanya vya nyuma. So sina ufagio na matukio hayo. Ya kweli kuna kitu kilitokeaga, kuna vitu fulani tulikuwa tumepishana na baadaye nika regret kitu ambacho nimefanya, nikajuta kwamba nilikuwa sitaki ifike huko, kwa sababu interviews zilikuwa nyingi, hadi napiga simu nyumbani, unajua napiga simu na washikaji zangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitokea tu accidentally, sio kitu ambacho nilikuwa nimekiplan, lakini all in all we good. As I told you, kama nilivyokuambia hapa nyuma, nimekuambia kwamba ni kitu ambacho kilitokea na mimi ni regret kwa nini nilikileta kwenye public.
Hiyo kweli mliachana?
Tuligombana kweli, yeah.
Haikuwa kiki.
Mimi sinifanye kiki ya nini?
Unaamini katika kiki?
Mimi? Hapana. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mwanamke na mwanaume nani hapo ambaye ni kiongozi hapo. Lakini katika swala zima la dini huwezi ukamforce mtu kumwambia acha dini hii, acha dini, kwa sababu ile ni swala la imani na imani ni swala la Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa mtu mwenyewe moyo wake uamue kwamba this is not right for me, this is right for me. Lakini sasa nikasema mimi ni Mkristo nakwambia acha, njoo huku, no, siwezi fanya hivyo. Kwa hiyo nitamwacha naye pia afanye maamuzi yake. Kwa sababu dini ni dini ambayo pia inabidi iheshimiwe, kila mtu aheshimiwe na dini yake. Kama underground au na no, sio kweli. Mimi nilifanya nyimbo yangu ya Pochi Nene, nikafanya Pochi Nene remix na niliwapata wasanii ambao ma underground hata hawajulikani.
Lakini nikawaweka kwenye ngoma ambayo wameimba mastaa kibao, wakina Khaligraph, Country Boy, wakina Godzilla, wameimba wasanii wakina hizo business. Lakini nikaweka wasanii wa underground ambao hawajulikani na mtu. Kwa hiyo panapokuwa na nafasi ya kusaidia unasaidia. Pasipokuwa hapana nafasi huwezi kusaidia, kwa sababu utasaidia vipi? Kwa kila mtu unasaidia kwenye uwezo ambao unaona kabisa uko nao na una nafasi ya kusaidia. Mwisho wa siku sio ukasaidia ulichosaidiwa ukawa hujasaidika. Kwa hiyo lazima uangalie kabisa kwamba okay, hapa nina nafasi ya kumsaidia huyu, namsaidia. Ili wakati unamsaidia wewe afike sehemu ambayo itamsaidia yeye, lakini na wewe kwa mambo yako yanaenda. So msaidie mtu alafu wewe ukapotea. Yaani umemchajia mwenzako simu alafu yako battery low. Kwa kama Diamond anatusaidia sisi lakini mambo yake yanaenda. Mimi nikipiga show ya kiasi fulani anapiga kiasi kikubwa zaidi. Mimi nikiendesha kama gari si Prado yanaendesha kubwa zaidi. Lakini si eti Diamond kaenda kanisaidia mimi, umeelewa sijui. Kanipa kila kitu mimi, yeye hamna kitu tena, maana yake anadharaulika hata yeye. So kila mtu anasaidia kwenye pale ambapo una nafasi ya kumsaidia. Lakini kwa kweli kwenye kusaidia watu wanasaidia sana. So Harmonize, so kina Lava Lava, so mimi, so Queen Darleen, unapata nafasi ya kumsaidia mtu unamsaidia. Hamna ugumu, lakini zaidi tu ni kwamba ni mtu ambaye hapendi vitu vilivyopinda pinda, ni mtu ambaye hapendi vitu ambavyo haviko perfect. Anapenda kitu ambacho kimenyoka. Ndo yuko tayari kama hata kama video umefanya ifutwe yote kama hajaipenda, urudie kushoot mradi kitu kiwe proper. So challenge yake iko hapo tu, lakini ni mtu poa sana na ni mtu ambaye anataka ufanye kitu kizuri, kitu kiko ambacho kiko bora. Kwa sidhani kama kuna ugumu hapo. Mengi. Mengi. First, kuwa recognized, kufahamika. Hilo ndo fanikio langu la kwanza kubwa, kwa sababu linarahisishia vitu vingi sana. Umeelewa sijui. Kufahamika kunanipa show, kufahamika kunanipa deals tofauti. Kufahamika kunarahisishia vitu, hata kama kitu kilikuwa ni kigumu kufanyika, lakini mtu akishajua ni Rayvanny ananiamini kutokana kama nimefahamika. Umeelewa sijui. Lakini pia nimepata furaha tu ya maisha. Nimepata furaha ya maisha kwa sababu furaha yangu ilikuwa ni kuona kwamba mtu akiwa na tatizo nisishindwe kumsaidia. Lakini mtu akiwa na tatizo na kiasi hiki, Mungu anajalia kipato kidogo ninachopata nawasaidia watu. So furaha yangu ni kuona nasaidia watu, furaha yangu ni kuona maisha yangu yanaenda. Lakini sihesabia au mafanikio ya majumba, magari, sijui nimefanya kitu hiki, nimeinvest hapa, nina biashara hapa. Kwangu mimi sichukulii kama ni mafanikio sana. Nimekwambia mafanikio yangu ambayo nayaona sana ni kufahamika na kuwa na furaha ya kuona kwamba nasaidia wenzangu na maisha yanaenda, niko happy kwamba vitu vinaenda, kwa sababu kwa riziki ndogo ninayopata kidogo tebo ya 9 imepungua, imekuwa tebo ya pili, kwa 2, 4, 6, 8, 10, 12 mtelezo ya. Ndo kama nilivyokuambia, majumba, magari, sio vitu ambavyo mimi navihesabia kwenye maisha yangu. So I don't want to talk about those things sana. Na gari hii sasa hivi nimeagiza hii, naishi nyumba hii, swimming pool, so no, no. So vitu ambavyo mimi nataka kuviongelea. But I'm happy. I'm happy with my life. Yeah, that's all I can say. Kwa sababu unaweza ukasema na kitu hiki ukahisi unammotivate mtu, lakini mtu mwingine ukamkatisha tamaa. Umeelewa sijui? Kutaja mafanikio yako sio kwamba watu wote utawatia moyo. Kuna wengine utawakatisha tamaa na kuna wengine utawakera vile vile. Kwa hiyo mimi sitaki kuwakera watu, lakini pia sitaki kuwakatisha tamaa. Ila nikitaka kuwa motivate nachoweza kusema tu kwamba tufanye kazi kwa bidii, mafanikio yapo. Kwa no needs to kutoa testimony ya vitu ambavyo niko navyo ili nikumotivate. Lakini nitakwambia tu kwamba fanya kazi kwa bidii, muamini Mungu, kuwa na heshima kwa watu wote, mafanikio yapo. But I'm happy. Ndoa sio muda mrefu. Sio muda mrefu, soon, yeah. No. Only Jaden. No. No. Wanapokaa wako sawa. No, mamangu mimi alivyo, kwa sababu babangu alishafariki. So hata jana nimetoka kuongea naye. Mamangu ni mtu ambaye niko naye close sana. Chochote anachokitaka ananiambia anytime. Umeelewa sijui? Kwa mamangu sio mtu ambaye nikasema kwamba nataka nikimaliza kitu hiki nije nifanye kitu hiki. Though kuna mipango ambayo mimi nimepanga kumfanyia mamangu ambayo siwezi nikaongea mbele ya kamera. Nataka kumfanyia hiki, nataka kumfanyia hiki, nataka kumfanyia hiki. Au nishamfanyia hiki, nishamfanyia hiki, siwezi kuongea. Lakini ambacho tu nataka wewe ujue ni kwamba mamangu ni mtu ambaye niko naye karibu sana. Chochote ambacho anacho anashare na mimi, na chochote ambacho niko nacho mimi na share na yeye. So ni watu ambao tuko karibu sana. Nampenda sana mamangu, ni mtu ambaye ndo, yaani naweza kusema ni kila kitu pia kwenye maisha yangu, kwa sababu mamangu mimi Amenisupport sana kwenye muziki wangu na ananisupport, lakini pia ananisupport kwenye kila kitu tunachokifanya, lakini pia ananishauri vitu vingi kila siku. Kwa kuna mambo mengi ambayo hata nikisema nikiyafanya bado si naona, hata nikimpa dunia nzima nahisi kama bado kuna vitu vingine ambavyo nazidi nimpe zaidi. Kwa hiyo vingi ambavyo nimevifanya, lakini vingi ambavyo natarajia kuvifanya na nitavifanya Mungu akijalia. But I'm happy with my mom. Sorry. No, no, no. No, mamangu mimi ni mtu wa dini sana. Ni mtu ambaye ana ratiba zake za kwenda kanisani na rafiki zake na watu wake. Na ukizingatia kule ndo ni sehemu ambako tumekaa miaka yote. Kwa mimi huku niko na maisha mapya na marafiki wapya. Naweza nikamchukua kule nikamleta aishi kwenye maisha yangu afu akawa yuko happy kwa sababu atakaa tu. Mimi muda wote niko kwenye mamikoani, nasafiri nje ya nchi, yeye yuko tu nyumbani. Alafu misele yake anakoenda, rafiki zake tena hawapo tena. Kwa hiyo unaweza ukahisi umempa furaha ya maisha, lakini kumbe ndo umemvuruga kabisa kwa kuamini wewe una. Lakini mama yuko sehemu yake, geng geng yake, washikaji zake ambao yuko nao, anaishi nao. Yeah. Na mimi nikiweza kuweka uwepesi kwenye mambo yake, anakuwa ana enjoy kwa sehemu yake. Ninapopata time ya kwenda kumuona, naenda kumuona. Lakini akiniambia, mwanangu nataka kuja nikae kwako, nataka nije uniweke sehemu fulani, au mwanangu nataka nitoke hapo nipeleke labda hata sehemu nje ya nchi kokote wapi, sababu ni mamangu, nitahakikisha nampa kile kitu ambacho nataka. Lakini kwa swala la kuondoka kule kuja huku, sidhani kama yeye mwenyewe yuko willing kuja au yuko willing kutoka kwenye lifestyle yake kuja kwenye lifestyle yangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi?
Naam.
Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.